Bwana, mambo vipi? This is Mchaga OG na leo niko pande fulani hivi za Ushuani kama ambavyo unaweza kuona nyuma yangu ni kipande cha Tegeta, maeneo ya Wazo wanapaita Bwawani huku kwa wenyeji ambao wenyewe wanasema. Bwana, huku nimekuja kumtembelea mshikaji wangu Kusah. Kama ambavyo tunafahamu, siku chache zilizopita tulileta taarifa ya Kusah kupata ajali. Kwa hiyo leo tukaona sio case kama Mchaga OG, kama W News na Wasafi Media kufika nyumbani ambapo anaishi Kusah na kumjulia hali, anaendeleaje na kusikia mawili matatu kutoka kwake, ilikuwaje akapata ajali, nini chanzo cha ajali na vitu vingine kama hivyo. Na kama ambavyo nakwambia, geti hili ambalo naliona hapa ndo nyumbani ambapo Kusah anaishi. Sio pa kitoto mzee wangu, njoo Kasanga tuwaonyeshe watu nyumbani kwa Kusah. Bwana, kwaje wazee wangu? Kama kawa sana. Bwana, hapa ndo nyumbani ambapo Kusah anaishi na tumekuja kumtembelea, kumjulia hali, kujua anaendeleaje tangu alipopata ajali. Lakini njoo Kasanga. Ukiangalia hii baskeli unaweza ukajiuliza maswali, baskeli inafanya nini? Ina maana Kusah na mtoto au? Kama ni mtoto wake na yule Ruby haishi hapa. Si kama baskeli ya Kuki. Inaweza ikawa ya Kuki. Tuingie ndani. Au sio bwana? Tuje tupige mastori na Kusah. Raba kali nimevalishwa kutoka kwa David Sportswear. Wapo pale Kariakoo, mtaa wa Msimbazi B, mkabala na msikiti Idris. Ukienda pale unaweza kupata raba kali kama hiyo. Tumekuja home kwa Kusah, tuongee. Bwana hodi ndani. Ha. Vipi wazee wangu? Kama kaa. Bwana da. Pole sana ndugu yangu. Shwari lakini. Pole sana ndugu yangu. Da. Bwana kwaje mzee wangu? Kaya bwana, tukasema vipi kaka? Umeona sio kesi bwana, tuje kukutembelea. Ah, ngoja sisi tukae kwa hapa. Bwana, madawa dawa nini? First aid kit kabisa. Yes bwana, tumeshafika hapa ndani kwa Kusah. Inakuwaje mzee wangu?
Eh bwana, kama kawa Mchaga.
Bwana pole sana ndugu yangu.
Asante sana baba.
Vipi maendeleo lakini afya?
Ah, Mungu anasaidia mzee wangu, kama hivi tunapumua, tunamshukuru sana. Yeah.
Ni sehemu gani ambayo kidogo imepata dhoruba sana?
Au ulikuwa ni mkono sana, sema mguu ndo sana sana, mguu umevunjika nini mara mbili ndo sana, sehemu tu za mgongo kunauma sana.
Bwana pole sana.
Asante sana mwanangu.
Basi tulipata taarifa ya kushtukiza mzee wangu, bwana Kusah amepata ajali sijui usiku wa saa 5 nini. Tulipata nafasi pia kuja Muhimbili pale ambapo ulikuwa unatibiwa, lakini naona bado ulikuwa hujakaa sawa kidogo, tukashindwa kupata muda wa kuonana na kuongea. Mimi natamani kujua na Watanzania ambao wanakutazama pia kupitia Wasafi TV wanatamani kufahamu ilikuwaje kwaje mzee wangu, yani ilikuwaje kwaje ukapata ajali, nini kilitokea? Unaweza kutuelezea chanzo cha ajali kidogo?
Ah, okay. Ni ajali kwanza ya gari, gari kwa gari, magari yamegongana. Ilikuwa ni siku ya Jumapili tarehe 25 kama sikosei. Nilikuwa na kikao na meneja yangu, alikuwa na issue fulani ya show, tumetoka kwa sababu ilikuwa na show Ijumaa yake. Kwa Jumamosi nikapumzika, Jumapili ikabidi tukutane. Lakini imefika jioni nataka kutoka nini, nataka kusepa kama nafsi inanisuta yani kila saa, yani unajua zile. Bako nikatoka kama mida ya saa mbili mbili hivi baadaye, mbili mbili usiku hivi. Nikatoka nikapita Juliana pale nikawa naosha gari. Nimekaa Juliana pale gari imeanza kuoshwa kama saa 3 hivi. Akanipigia meneja, bwana mimi niko Jangwani, kulikuwa na issue sijui ya DJ7. Nikamwambia basi poa, mimi nakuja hapo na park, tunaongea dakika 0 ili mimi nisepe nijikatae leo niwahi sijisikii fresh. Nikaenda paka pale, nilikuwa na mshikaji wangu. Nikaenda paka pale anaitwa Athumani. Nikaenda paka pale Jangwani tukakaa tukawa tumeongeongea na washikaji, tumemaliza issue yetu fresh, ilikuwa kama mida ya saa 4 hivi 4:30. Tukapanda gari na mwanangu, mimi nikakaa pembeni, tukawa tunasepa. Kama 5 hivi mida inaelekea tunapita njia ya Tegeta hivi. Kuna hali ya ilikuwa inatoka sheri kuweka mafuta sijui. Sasa jamaa hajaangalia huku wala kule, sijajua jamaa alikuwa katika hali gani, sijaelewa. Tegeta ukipita sheri ya kwanza Tegeta ya kupandia Wazo, ukisogea njia ya Mwenge kuna sheri nyingine pia iko upande wa kulia. Ya pale jamaa anatoka pale anataka vuke barabara aende barabara kurudi Mwenge hivi. Kwa hiyo jamaa si pia tuko kwenye ile njia sasa, njia nyeupe. Kwa hiyo jamaa hakuangalia huku kuna gari, huku kuna gari, akawa ameingia. Kwa hiyo tukakutana ile na sisi tuko kwenye speed kidogo kwa kati kwa kati ile. Alikarushwa kule, ndo baada hapo mimi kupoteza fahamu na nini. Kuja kushtuka ndo hivyo hospitali na nini ya.
Wewe ulikuwa unaendesha gari aina gani?
Mimi nilikuwa siendeshi, mimi nilikuwa nimekaa pembeni. Nilikuwa na Alphard ya.
Kuna mtu alikuwa anakuendesha.
Ya, kwa mshikaji wangu. Ya.
Kwa amelewa?
Hapana, hamna hata mmoja ambaye alikuwa kanywa siku hiyo. Yaani hamna pombe sijui nini. Tumetoka kwenye kikao tu tumeanza kuongea, afu mshikaji mwenyewe hata hanywi pombe. Yeah.
Jamaa naye hali yake vipi?
Anaendelea vizuri, anaendelea vizuri. Sema mambo ndo yanaendelea kufuatiliwa na nini, si unajua. Ila mwana anaendelea poa.
Mlifanikiwa kumkamata yule mwana ambaye aliwagonga labda?
Si mpaka sasa hivi sikujua chochote kwa sababu nimetoka hospitali juzi tu hapa. Kwa nimekaa hapa yenyewe hali yangu sio nzuri, yani mara naumwa mara hivi. Kwa hiyo mambo yanaendelea kufuatiliwa. Yeah.
Baada ya kufika hospitali, nini ambacho matibabu gani ambayo ulipatiwa?
Kwanza kabisa nilianza kupelekwa hospitali moja iko chini hapo. Yeah, lakini kufika pale wakanifanyia fanya x-ray, wakanipokea pale na nini. Ndio wakagundua kwamba nimezidiwa, inabidi nipelekwe Moi. Kwa hiyo nikachukulia pale transfer, nikapelekwa Moi kule. Nimefika kule wameanza kuwa nimepigwa vyuma nini, nimefanya operation, lakini bado hali yangu sio nzuri, mguu unaniuma. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akijalia tarehe 6 naenda pia Moi kule nafanya tena operation nyingine, nawekewa vyuma ndani nini. Kwa hiyo hivyo mzee wangu.
Pole sana ndugu yangu. Siku kadhaa kabla hujapata ajali ulikuwa una tamasha lako ambalo ulifanya pale The Base Kusah. Unahisi kwa hichi ambacho kimekutokea kuna namna yote labda unahisi labda kuna mambo kama ya ndele hivi, uchawi uchawi, unajua?
Mimi siamini katika hilo mzee wangu. Mimi najua tu Mwenyezi Mungu kaleta hili. Kuna watu nimewakuta huko mwanangu, yani hata kuamsha miguu hawawezi, si unajua. Na wao sijui hali, yani sijui hata hatima yao ni nini. Kwa hiyo muda mwingine Mungu anakuletea jaribu kwa sababu unahisi anajua hili unaweza ukalishinda, lakini kama mambo pia yapo ndio hivyo, sisi ni binadamu bwana, si unajua. Yeah.
Mtu wako wa karibu ambaye uko naye, auntie, msaada wake kwenye hili ni kwa asilimia ngapi au kwa kiasi gani ambacho yeye amekusaidia kama mtu wa karibu?
Kama mtu wangu wa karibu alinicheki, aliongea na ndugu zangu pia, palipotakiwa asaidie labda alisaidia, kwa sababu sikuwa nafuatilia hata mambo ya huko nyuma mzee wangu, kwa sababu ni kuna muda nakaa napoteza, unajua zile. Kwa hiyo hata sikujua, lakini alipiga simu, alinijulia hali na nini, na mpaka sasa hivi tunawasiliana fresh.
Alikuja hospitali kukuona Muhimbili?
No, sikumuona. Sikumuona. Watu wengi waniambia amekuja, lakini sikufanikiwa kuona. Unajua kule kuruhusiwa kuingia mtu mmoja wawili. Yeah, na mimi sasa nilikuwa namshua na ndugu yangu bwana Chode. Yeah.
Wa kwanza kupata taarifa kabisa kwamba umepata ajali alikuwa ni nani?
Kwa kwanza kupata taarifa kabisa kwa mdogo wangu anaitwa Abu.
Na taarifa ilifikaje?
Alikuwa anaitwa Abu. Yaani mimi nilianza kupata fahamu tu yani. Sababu mimi mkubwa yuko Tanga, faza yuko mbali, kwa hiyo nakaa na mdogo wangu na meneja yangu na mshikaji wangu Chode. Kwa hiyo namba ya Abu naijua yani. Kwa hiyo nilipopata tu fahamu ile nikamwambia bwana kuna namba dogo naomba nisaidie kumpigia, wakampigia dogo ndo akampigia mzee, wote tukakutana hospitali, tukaenda Muhimbili hivi. Yeah.
Kwa taarifa zilienda mpaka nyumbani kwa mzee.
Yeah, sure. Mzee anajua, mama anajua.
Pole sana mzee wangu.
Asante sana mwanangu.
Nimeambiwa kuna kazi ambazo pia umezifanya wakati huo ukiwa unaendelea kuuguzwa uguzwa.
Yeah. Yeah, siku ambayo nakumbuka nilikuwa natoka hospitali, mguu ulikuwa unaniuma kishenzi, nikawa nalia kinoma, nikamwambia mwanangu natamani kufanya kitu. Nikapigia mshikaji wangu Gachi, naye alinicheki. Gachi B akaja nyumbani tukafanya ngoma nini. Ya, inshallah nitaitoa kwa ajili ya watu wangu na nini, yani Mwenyezi Mungu pia, si unajua mzee. Yeah. Yeah.
Sema hongera mzee wangu.
Asante sana.
Hongera kwa kufanya kazi nzuri, lakini hongera kwa kuishi sehemu pazuri.
Asante ndugu yangu, maisha.
Napendwa ndugu yangu.
Napendeka. Napendeka. Yeah, sure.
Apartment hii
Hapana, sio apartment. Nyumba tu za kupanga mzee wangu. Sio kulivyokuwa mbali huku wazo ndani ndani tena. Yeah, sure.
kodi mwisho wa mwezi.
Hela ndogo tu, vitu vya kawaida ndugu yangu. Tuachane navyo hivyo.
Kama milioni ngapi?
Hamna milioni haijafika huko ndugu yangu, mamilioni huko hamna. Tutatu wapi mamilioni?
Laki tisa fulani.
Huko huko ndugu yangu inaelekea elekea, lakini ndio hivyo huko mbali sana unajua. Kwa hiyo nyumba nzuri lakini bei chetu. Kujisogeza
Kumbe mzigo unalipa.
sana kiasi chake mwanangu. Si hata mwana chuma juzi nilikuwa naye pale kaniletea dili mpunga mrefu tu nini Australia huko. Sasa sio show, nilikuwa naandika ngoma tu mwanao tena kanipigia simu juzi tu hata kabla ya ajali hapa.
Sure.
Tukala kibunda kinono tu na mwanangu chuma pale. Kwa hiyo Mungu anasaidia, hatuwezi kukufuru kwenye hilo ya.
Sio kwamba anti katupangia.
Asante mimi na anti ndugu yangu wapi na wapi tena. Anti mama kijacho. Anti mama kijacho wa watu ndugu yangu, mimi mambo afuja mambo sasa kitaka kuiongelea siku hizi.
Tunajua unaumwa, sisi tumekuja kukuona tu ndugu yangu. Kwa hiyo tuna pole sana.
Yamekuwa yako, yani mambo yamekuwa yanikera sometimes, unajua nashindwa hata kufanya mambo yangu. Unajua mimi sasa hivi nafanya muziki mwanangu, najitutumua, najipiga.
Afu unaenda kwenye interview yani uulizwe hata mambo yako ya issue zako na nini, unaweza hata kuhusu auntie na kwa make sense.
Kwa sababu anakuwa uko naye karibu sana, ile kwenye the base pale alikuwa the base alikuja kusupport nini.
Alikuja auntie Irene Uwoya, Ambalulu, yani mbona tukibao alikuja tu, lakini yeye ndio kaonekana nini, lakini walikuja tukibao kuni support na mimi nashukuru kwa hilo hivyo. Yeah.
Tayari kuna watu walimuona pale ndo namba moja nini. Akilipia bills.
Sio kweli. Huo uongo mkubwa sana.
Kweli?
Uongo bwana. Yaani mimi sijamuona hadi natoka hospitali.
Hujamuona?
Hadi natoka hospitali. Labda kama alikuja mimi nimezidia muda hivyo sinafahamu. Sijui. Yeah, sure.
Hauna kipi cha kuambia sasa watu wako, mashabiki zako ambao wamepata taarifa hii na wewe mwenyewe pia kupitia ukurasa wako wa Instagram uliohakikishia kwamba umepata ajali, una nini cha kuambia sasa? Hebu waambie Watanzania unaendeleaje, nini nini, na tutarajie nini kutoka kwa Kusah?
Mimi bwana niseme tunaendelea vizuri hadi tunaongea hivi mzee wangu. Naendelea vizuri kwa sababu nilikuwa siko hata hivi. Ila mguu unaniuma kinoma noma. Yaani kinoma hapa tunaongea hapa naugulia mzee sio poa. Mguu unaniuma sana lakini watarajie vitu vingi tu, mimi sijakata tamaa, ni kijana mdogo sana na naupenda mziki, nishafanya kama ajira yangu. Kwa hiyo hii haiwezi kuwa sababu ya mimi kustop yani kivyovyote vile. Yani hata kama kuna namna yani ndio siwezi kusimama baba. Yani wataona ngoma mpya, wataona video mpya kwa njia yoyote ile. Kwa hiyo watarajie vitu vingi tu kutoka kwangu na waendelee kuniombea. Yeah.
Waliotaka kukuloga ameshindwa mzee wangu.
Shetani ikashindwa.
Sio mwanadamu.
Sasa mwanadamu. Sema utaonyesha na vyuma nini, sema na kuna mtu kwa nimeona na comment kule Kiki atakutoa ngoma, jamani Kiki kwenye kuumwa tena mzee wangu. Tunapeana hivyo ujumbe, tuombeane dua, tusaidie kwa sababu sisi ni binadamu mwisho wa siku mzee wangu. Ukiniombea Mchaga, akiniombea mwingine inakuwa rahisi. Kwa kutoa taarifa vile si kwamba ni sifa au ni nini. Muda mwingine watu wajue kwa sababu pia walikuwa na kusupport hao watu. Kwa hiyo akikuombea inakuwa vizuri zaidi, lakini naona kwa mtu ana comment sijui nini, mara Kiki, mara sijui nini. Kwa hiyo haifai ile, tunapeana pole, tunaombeana ili maisha yaweze kuendelea. Tuna familia sisi baba. Yeah.
Kutegemea watoto.
Wengi.
Wako kike ni nani yule?
Mtoto wangu kike anaitwa Alia.
Ni Ali.
Yeah.
Ndio ambaye umezaa na bibie.
Yeah, sure.
Yes bwana, tulikuwa na Kusah na tumekuja mpaka home kipande cha Tegeta Wazo, tumekuja kumjulia hali kama ambavyo mwenyewe unamuona anaendelea vizuri, anaongea fresh, ni mguu tu kidogo ndo unamsumbua, ana mguu unamuuma, lakini pia amewekewa chuma. Kikubwa ambacho tunataka kufanya ni kuendelea kumwombea kwa Mwenyezi Mungu Kusah bwana azidi kuwa vizuri ili aendelee na kazi zake za muziki, tuzidi kulijenga taifa kwa sababu sisi sote ni vijana na tunatafuta. Mimi naitwa Mchaga OG,